Kwa majina naitwa Silviana Mora. Mellen ni rafiki yangu tena ni jirani yangu. Kwanza tulikuwa tumesimama na akina Mellen hapo tu kwa hema hapo kwenye mazishi ilikuwa inafanyiwa. Kidogo nikapata wazee wawili wanakimbia. Wanasema nka yike sagane ikyokere. Aya, mimi ndio nilikuwa treasurer wa huku Narok. Sasa wakati pesa ya mchango ilisemwa ichangwe, mimi ndio pesa yangu, yani simu yangu ilikuwa inawekwa pesa. Aya, venye Mellen kidogo tu hivi nikaona wameanza kumpiga slap. Aya, wengine walikuwa na miti, wakaanza kumchapa na hizo mamiti, wanamvuruta mkono. Aya, mimi kuona hivyo kuteremka hivi kidogo nikapata wamama wengine wanasema chibesa icho bachanga tagenda nacho atige chibesa icho. Aya, nikajua tu huyu ni mimi juu mimi ndio nilikuwa naekewa hiyo pesa, ni mimi maybe wanasema, na mimi ndio nilikuwa na mtoto mdogo. Nikasema sasa hapa wanaweza nihanda waniambie toa hiyo pesa, na hata si eti ni pesa mingi ilichangwa. Mimi nikatoroka, nimejibeba mtoto nikatoroka kwenda chini. Nikakimbia wale wamama wenye tulikuja nao kutoka Narok, nikawaambia kimbieni huko juu msaidie Mellen anachapwa. Hao wamama wakaanza kurudi. Mimi nikakimbia nikafika huko chini kwenye tulikuwa tumeacha gari. Nikapata hata Nissan haijaanza. Mimi na mtoto nikaona venye nduru inapigwa, nikapanda tu pikipiki nikatoroka, nilienda kukutu huko Mosobeti. Ndio tulienda kuwekea break.
Ulitoka na pikipiki?
Nilitoka na pikipiki kutoka huko chini.
Na mtoto huyu mkubwa ama mdogo?
Huyo mdogo wangu wa 10 months.
Oh, wewe.
Wangu, nilikuwa na mtoto mdogo. Ni kitu tu ilitupata tu ghafla. Juu hata tulikuwa tumesimama tunasema wacha at least tufariji huyu mwenzetu, juu hata kwa kimila ya Wakisii haistahili azike na aende. Si tulikuwa tunajua analala kwa hiyo boma. Sasa hata tulikuwa tunamfariji tu tukimwambia bye. Ndio hao walikuja tu wakaanza kumpiga na kumbeba hivyo juu juu. Mimi nilikuwa na stress juu nilishinda nikipigia wale wenye walibaki. Actually kuna wamama nilipata wanateremka nikawarudisha juu hakuna mwenye ningeachia mtoto. Na hapo unajua hata mtoto anaweza pata hata mawe. Nikaambia wamama rudini msaidie Mellen. Sasa hata nikiwa kwa pikipiki, hata mtu wa pikipiki alishtuka juu nilikuwa tu ni simu. Mumemsaidia ako aje, wanaendelea venye kunaendelea, hata wanaendelea kunitumia video. Hivi ndivyo kunaendelea, hivi ndivyo kunaendelea. Mimi sasa nikashindwa nitaacha mtoto wapi, nitamsaidia aje, lakini nikasema tu aisulu, wacha tu liwe liwalo. Sasa bora tu uhai wake ndio tupate tu. Ndio kidogo mama mwingine tena akanipigia akaniambia ameteremka, tunakuja na yeye kwa gari. Sasa hapo at least ndio nikatulia nikasema at least ako sawa, anaweza kuja na gari. Lakini venye tulikutana na yeye hata sikumuona ni yeye juu alikuwa amefura mwili mzima. Hata mkono angeweza kuinua. Mguu amefura, hata tulikaa na yeye kwa gari mbele angeweza hata kukunja mguu. Tumejaribu, okay, juu mimi sasa unajua nilitoroka, nilikuwa tu najaribu kutafuta video kwa wale wenye walimeki kuchukua video. Nilikuwa naambia kila mtu nani alipata video atutumie at least, juu aliniambia anaenda kuchukua OB, anaenda kuandikisha OB. Nikamwambia sawa basi msafiri, juu alienda kushika OB huko Kisii. Akaniambia ni sawa tumefika. Hata wakifika police station wananiambia tumefika police station. Hata mzee akienda huko kwa boma kuchukua simu ananiambia tumefika huko, mzee ameenda huko kwa boma. So walikuwa wananiupdate tu venye kunaendelea. Haki yake tu, yaani wamfanyie tu justice. Juu tumeishi na yeye for long. Nimeona tu hata huyo mwanaume venye amemkimbisha, hata sio sahi, hata hiyo najua hajasema. Kuna siku hata huyo mwanaume amemkimbisha na panga. Mimi ndio nilimshautia kutoka nyuma, Mellen ndio huyo anakukimbisha na panga. Yaani kwa maisha yake yote venye tu tumekuwa tukiishi na yeye, hajakuwa kwa ile ndoa yenye ni anaweza enjoy. Yaani imekuwa tu ile ndoa ya mvurutano. Huyo mwanaume saa zingine anakuja saa 9, tunasikia tu geti ikigongwa. Tunajua tu obvious huyo ni Onyinge.